Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ninakusalimu katika jina la Yesu. Ninamshukuru Mungu kwa fursa hii ambayo amenipa ili kusudi tuweze kujifunza neno lake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulianza wiki iliyopita na theme ya mwezi huu, the heart of giving, na mchungaji aliweka foundation nzuri kabisa last week about what we can do about giving. Mungu akubariki sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na leo nitaendelea kutokea hapo from the same foundation that the pastor laid last week. Nitaendelea hapo ili kusudi tuweze kuwa na mambo ya msingi yanayoweza kutusaidia when we give. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na so I'd like to invite you this morning. Mimi ni Bible scholar.
Amen.
So I believe in looking at the word of God. Naamini neno la Mungu linasema kile linachosema.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And there is no any other revelation ambayo unaweza ukaipata. Hakuna ufunuo mwingine wowote zaidi ya lile neno linalosema.
Yes.
Ndio kuna watu ambao huwa wanaamini kwamba neno lilivyoandikwa halimaanishi hivyo mpaka upate ufunuo mwingine. Na utasikia baadhi ya watumishi wa Mungu wanasema hii huwezi kuelewa mpaka Mungu akupe ufunuo. But the word of God, the scriptures, this is the revelation.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wala hakuna ufunuo mwingine wowote zaidi ya huu ambao Mungu ametupatia kwenye neno lake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Now I will build on what Pastor taught last week. So nitajitahidi kuongea Kiswahili. Nitajenga kwenye msingi ule ambao mchungaji aliuweka wiki iliyopita. Na twende ndani kidogo kuelewa kuhusiana na fungu la kumi. Bwana Yesu asifiwe. Msingi, kufahamu msingi wa fundisho ni muhimu sana kuliko kufahamu jinsi ya kufanya. The foundation of the practice is more important than the practice itself.
Yes.
Kwa sababu kama hujaelewa msingi wa fundisho, hauwezi ukawa na uhuru katika kutenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kitu cha msingi sana ambacho mara nyingi watu wengi huwa wanasahau kufanya ni kujenga msingi kwenye fundisho. Na mimi mara nyingi kitu ambacho kinanipa changamoto kubwa sana ni pale ambapo tunafundishwa kutenda pasipo kufundishwa msingi, kwa nini tunatakiwa kufanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na watu wengi sana wamejificha kwenye kutenda, halafu tunakosea kwenye kutenda kwa sababu hatujajifunza kuhusu msingi wa kutenda. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kitu cha kwanza ambacho napenda niseme ni kwamba this is a disclaimer. I believe in tithing.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na najua kabisa kwamba kati ya mafundisho ambayo yana shida kubwa kwenye kanisa ni mafundisho ya fungu la kumi. Ninaelewa kabisa kwamba hata tunapojifunza hapa kuhusiana na fungu la kumi bado kuna gray lines ambazo zinakuwepo. Na watu wengi wana maswali sana. Maswali kuhusu fungu la kumi ni mengi kuliko majibu tulionayo. Lakini ukweli ni kwamba majibu ni mengi kuliko maswali.
Amen.
Ikiwa tuta focus kwenye kutoa yale majibu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ninapofundisha kuhusu fungu la kumi, watu wengi wao wanafikiri siamini kuhusu fungu la kumi. Kwa hiyo ninataka nikuandae ili kusudi tunapoenda uweze kuelewa. Na kwa nini? Kwa sababu the foundation of the teachings on tithe umeharibiwa. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Fungu la kumi ni nini? Lazima pastor aliweka jana Last week msingi, fungu la kumi ni rahisi tu, ni sehemu ya 1/10 ya mapato yako, na sehemu ya 1/10 ya mapato unayotakiwa kuyatoa kwa ajili ya Bwana. Na hii lazima tukubali ya kwamba kuna namna mbili za kutazama fungu la kumi. Namna ya kwanza ni neema, kwa sababu fungu la kumi tunaanza kuliona kwa Melkizedeki wakati anakutana na Ibrahimu. That's where the Bible starts teaching. Ndio Biblia inaanza kuandika kuhusiana na fungu la kumi. Lakini sitaanzia hapo kwa sababu wakati Melkizedeki anapokea sehemu ya kumi kutoka kwa Ibrahimu, hiyo ni neema. It was a free will offering. Hakuna mtu aliyemwambia Ibrahimu toa sehemu ya kumi ya mali yako. Lakini mafundisho mengi ya fungu la kumi ambayo ndio nitaanzia hapo yanatokana na sheria. Mungu anawaagiza, anawaamuru wana wa Israeli kutoa fungu la kumi. Sasa sehemu zote mbili ni sawa, kwa sababu kanuni ya Mungu haibadiliki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inawezekana leo nitakapokuwa ninafundisha, ninaweza nikawa nafundisha fungu la kumi na ukalisikia kwa namna ambayo hujawahi kusikia hapo kwanza. Lakini we will go together na tutafahamu, tutaelewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa fungu la kumi ni sehemu ya kumi ya mapato ambayo wana wa Israeli walikuwa wanatoa. Na Mungu anaamuru kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 27. Sasa nisamehe kwa sababu sina slides. Mimi ni mhubiri na huwa napata shida sana kutengeneza slides za mahubiri. So atakayenisaidia leo utanisaidia kuproject scriptures, sio? So Mambo ya Walawi sura ya 27. Let's begin there. Mambo ya Walawi sura ya 27. Mungu anaongea mstari wa 30. Mungu anaongea na wana wa Israeli na anaeleza jinsi ambavyo anataka wana wa Israeli watoe. Na hii sura ya 27 yote inaeleza sheria ambazo Mungu anawaagiza wana wa Israeli kufanya. Na moja ya sheria ambayo anawakumbusha kuifanya ni hii. Mstari wa 30 anasema, tena zaka yote ya nchi, kama ni mbegu ya nchi au kama ni matunda ya nchi, ni ya Bwana na takatifu kwa Bwana. The purpose, the first foundation ya fungu la kumi ilikuwa inatolewa kutoka kwenye mazao, the produce of the land. Kwa mtu anapolima, analima na kile kinachopatikana, sehemu ya kumi ya ile ya mazao anapeleka. Na kitu cha pili, alikuwa anataka zitoke kutoka kwa wanyama. Mstari wa 32, tena zaka zote, tena zaka yote ya ng'ombe au ya kondoo, kila apitaye chini ya fimbo, sehemu ya kumi watakuwa ni watakatifu kwa Bwana. Kwa kutoka kwenye wanyama ambao watu walikuwa wanafuga, people they were supposed to give the tenth. Na nyakati zile, hili neno foundation yake ni kwamba wanyama ili kusudi watolewe kwa sehemu ya fungu la kumi, Mlawi anasimama kwenye mlango wa zizi na wanyama wanaanza kutoka mmoja baada ya mwingine. Atakayetoka wa kumi anakuwa set aside, kwamba huyu ni wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na sasa mtu angeweza kuamua kukomboa ile sehemu ya kumi. Kuikomboa tafsiri yake ni nini? Badala ya kuitoa anapeleka kitu kingine. Na Mungu anaweka amri ya jinsi ya kukomboa. Amri ya kwanza mstari wa 31. Na kama mtu akitaka kukomboa chochote cha zaka yake, akaongeza sehemu yake ya tano juu yake. Kwa kama ni mazao unataka kuyakomboa, Ili kusudi upeleke kitu kingine, utaongeza sehemu ya tano juu yake. Kwa hiyo it won't be a 10%, inakuwa 15%. Do you understand?
Amen.
This is according to the law. Lakini ana sheria nyingine kuhusiana na wanyama. Kuhusiana na wanyama, na ni kwenye fungu la kumi tu Mungu anaweka haya mafundisho. Mstari wa 33. Anasema hataangalia kwamba ni mwema au kwamba ni mbaya, wala hata mbadili, na kama akimbadili yeyote, ndipo wote wawili, huyo na huyu waliobadilishwa watakuwa ni watakatifu, hawatakombolewa. So anasema kama ni mnyama, nimehesabu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, yule mnyama akatoka na kwa bahati mbaya akawa na ulemavu. Mungu anasema huyo huyo niliye naye, huyo huyo mwenye ulemavu ni wa kwangu. What does God tell us? Anasema whatever you have, that is belongs to me. I will not require more than what you have. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
That's the foundation. Ya kwamba sitataka zaidi ya kile ambacho unacho. Chochote kitakachokuwa allocated kwangu, that is mine. Na kwa habari ya wanyama anasema ukitaka kumkomboa mnyama aliyekombolewa na yule ambaye umembadilisha, wote watakuwa kwangu. Kwa maana yake there is no redemption. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa anasema this is mine, it is mine. Whether you like it or you don't like it, it belongs to me. And this is the law of the giving. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Now what will surprise me is this. Hawakuwa wanatoa fungu la kumi kwenye pesa. And most of you najua hamjui. So if a person was a businessman and a transact biashara, they were not giving tithe. God required only from the produce of the land and from the animals. Bwana Yesu asifiwe. Now this is the law. Ndio sababu nasema if you understand the foundation, it's very important to be able to do the right practice. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na fungu la kumi, utoaji wa fungu la kumi haukuwa ni jambo lililokuwa linaishia kwenye fungu la kumi lenyewe. It was not a practice that ends by itself. Ilikuwa ni jambo ambalo lilikuwa linapelekea kwenye kitu kingine cha ziada. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Sasa nitaeleza aina tatu za fungu la kumi zilizokuwepo kwenye Agano la Kale.
Amen.
Fungu la kumi la kwanza tuliite fungu la kumi la Walawi.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah. Mungu wakati anagawa urithi kwa wana wa Israeli akasema Walawi wasipewe urithi. Akasema mimi Bwana Mungu nitakuwa urithi wao. Hallelujah. Lakini pia akasema kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 18 mstari wa 2, you read there. Mungu anawaambia kwamba mimi Bwana Mungu wao nitakuwa ni urithi wao. Lakini kwenye kitabu cha Yoshua sura ya 18 mstari wa 7, Mungu anawaambia ya kwamba ofisi ya ukuhani ndiyo itakuwa urithi wao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo la tatu anasema kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 18 anasema fungu la kumi litakuwa urithi wao. Three things. The Lord himself, the priestly offices, and the tithe. Sasa unaweza kuelewa umuhimu wa fungu la kumi ukitazama hili andiko vizuri. God is their inheritance. The work that God has given them, kazi ambayo Mungu amewapa ni urithi wao. Lakini na fungu la kumi nalo ni urithi wao. Maana yake ni kwamba kwenye kikapu cha urithi wa Walawi Mungu yupo, yeye ni urithi wao. Fungu la kumi lipo, ni urithi wao, na kazi ya kikuhani ambayo Mungu amewapatia nayo ni urithi wao. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi ambavyo Mungu anaitenga sadaka ya fungu la kumi kuwa ni takatifu. Bwana Yesu asifiwe. That's how holy it is, kwa sababu when you talk about the inheritance, the tithe was their inheritance. Hawakuwa na shamba, hawakuwa na kitu chochote isipokuwa waliambiwa wapewe miji katikati ya urithi wa wana wa Israeli. Na ile miji ilikuwa ni kwa ajili ya ibada, lakini ikawa ni miji kwa ajili ya makimbilio. Mtu akifanya dhambi huku akaua, anakimbilia kwenye ule mji kwenda kupata usalama. Bwana Yesu asifiwe. So how did they make their living? Mungu anasema you give the tithe so that they can live. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo fungu la kumi lililokuwa likitolewa kwa Walawi ilikuwa ni kwa ajili ya wao kuishi. Very important. They had no any other means of living, only with the tithe. Na kitu ambacho kinanishangaza ni kwamba makuhani, kulikuwa kuna tofauti ya makuhani na Walawi. Japokuwa makuhani walitoka kwenye kabila ya Walawi, lakini makuhani ilikuwa ni familia moja ya Haruni, na wengine wote kwenye kabila la Walawi walikuwa ni Walawi waliokuwa wanafanya kazi kwenye nyumba ya Mungu. Haruni hakupokea fungu la kumi. Tithe was not for the priest, it was for the Levites. Lakini Mlawi akipokea fungu la kumi, naye anatoa sehemu ya fungu la kumi, anampelekea kuhani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So the foundation, what is the foundation here? Ni kwa sababu tithe was supposed to be to sustain the Levites for their living. Namba moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ukisoma kwenye kitabu cha Kumbukumbu la kitabu cha Hesabu sura ya 18 mstari wa 25. Nitasoma neno hilo hapo. Kama utakuwa uandike, najua you miss quite a lot. So try to make sure that you write something. Ah, it's recorded. Technology. Sasa Walawi sura ya 18, no, Hesabu sura ya 18 mstari wa 25. Mungu anaongea na Musa. Anasema, na wana wa Lawi nimewapa zaka yote katika Israeli kuwa urithi wao. Watu gani? Walawi. Yeye Haruni alipewa, mstari wa 8. Kisha Bwana akamwambia Haruni, tazama, nimekupa wewe ulinzi wa sadaka zangu za kuinuliwa, maana vitu vyote vya hao wana wa Israeli vilivyoweka wakfu nimekupa wewe na wanao vitu hivyo kwa ajili ya kule kutiwa mafuta kwenu kuwa haki yenu. And God is very clever. Anajua nisipoongea vizuri kuhusiana na haya mambo, I can bring chaos. And God is dividing. Tithe, Walawi. Sadaka zingine zote zinazoletwa kwenye nyumba ya Bwana ambazo sio zaka za Haruni na watu wake. Na kuna sadaka nyingi, sadaka ya kuinuliwa, ndio, sadaka ya amani, kulikuwa kuna sadaka ya unga, kulikuwa kuna sadaka ya amani, lot of sacrifices. Zile zilipokuwa zikiletwa ni za Haruni na watu wake. But tithe, it goes to the Levites. He made a decision kwa sababu nadhani Mungu aliona kwamba nisipoweka clear cut hapa, hawa watu watagombana siku moja. But he did that so that he can sustain them. Na Mungu anaendelea kusema, anasema kwenye hiyo Walawi sura, I mean Hesabu sura ya 18 mstari wa 22 anaendelea kusema, mwanzo wa sasa wana wa Israeli wasikaribie hema ya kukutania, wasije wakachukua dhambi na wakafa. Lakini Walawi watatumika utumishi wa hema ya kukutania, nao watauchukua huo uovu. Hii itakuwa amri ya milele katika vizazi vyenu vyote.
Na katika wana wa Israeli hawatakuwa na urithi, na katika kati ya wana wa Israeli hawatakuwa na urithi, maana yake Walawi hawatakuwa na sehemu ya kurithi. Na anasema kwa kuwa zaka ya wana wa Israeli waisongezayo kuwa sadaka ya kuinuliwa kwa Bwana, nimewapa Walawi kuwa urithi wao. Kwa hiyo nimewaambia ya kwamba katika wana wa Israeli hawatakuwa na urithi wao wote. Now when you see God is repeating something, anamaanisha.
Oh, yes.
The danger was ya kwamba hawa Walawi wangeweza kuaccumulate zaka, wakaenda wakaanza kununua mashamba na nyumba kutoka kwa wana wa Israeli.
Yes.
He's telling them, you will not own anything. Hautamiliki chochote. You will live on tithe. Na kwa hivyo kila wakati ambako wana wa Israeli walirudi nyuma kiroho, nyumba ya Bwana iliachwa. Kwa nini? Kwa sababu hakukuwa na Walawi wa kuitunza, kwa sababu hawakuwa na chakula.
Mm.
Kila mahali ambapo wana wa Israeli walirudi nyuma, nyumba ya Bwana iliachwa ikaharibika, kwa sababu Walawi hawakuwepo kuitunza. They did not have food to.
Mm.
Kwa hiyo zaka ilikuwa ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nyumba ya Bwana inatunzwa na Walawi wanakuwa na kila kitu chakula.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
There was a second type of offering of tithe. Kulikuwa kuna aina ya pili ya zaka. Aina hii ya pili ya zaka iliitwa zaka ya karamu, the tithe of the feast. Zaka hii mtu alitunza na kisha akachukua akaila mwenyewe. It was a tithe. Kwenye kitabu cha Kutoka, no, Kumbukumbu la Torati sura ya 14, sorry. Kumbukumbu la Torati sura ya 14 mstari wa 22 anamwambia usiache kutoa zaka ya fungu la kumi katika maongeo yote ya mbegu zako yatokayo shambani mwaka baada ya mwaka. So watakusanya zaka zao na watatoa hizi zaka mara moja kwa mwaka. Okay. Anasema nawe utakula mbele za Bwana Mungu wako mahali atipopachagua apakalishe jina lake, zaka ya nafaka zako na zaka ya divai na mafuta, na divai na mafuta yako, na wazaliwa wa kwanza wa makundi yako ya ng'ombe na ya kondoo, ili upate kujifunza kumcha Bwana Mungu wako daima. Ndio maana nimekwambia kwamba zaka haikuwa ni practice iliyokuwa inaishia yenyewe. Kwa Mungu anamwambia utatenga fungu lako la kumi, kisha utakwenda nalo mpaka mahali ambapo Bwana amepachagua, na kisha utakula wewe na nyumba yako mbele za Bwana.
Amen.
Na hili najua ni andiko ambalo watu wengi sana wamelitafsiri na wakasema kwamba unajua zaka inatakiwa kuliwa na watu wenyewe. It is true. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So you set aside a time, you go before the Lord, you feast. Na anasema ukiendelea kusoma mpaka mstari wa 26, anasema kama mahali ulipopachagua ni mbali, badilisha zaka yako na fedha, kisha uende na fedha mpaka mahali ambapo Bwana amepachagua. Ukifika huko, nunua chochote moyo wako unachotaka. Hallelujah. Alafu kula. So wapendwa, hapo najua hiyo ingekuwa nzuri sana kwetu. But it was a time. Na anasema nini? Anasema ili wajifunze kunicha mimi, wajifunze kumcha Bwana. It was necessary that you set aside your time. You go before the Lord. You feast before the Lord. And there is a meaning for that. Ili kusudi ukumbuke ya kwamba siku moja ulikuwa ni mtumwa.
Mm.
And And when you are called for feasting, alikuwepo Bwana aliyekuita kwa ajili ya feast, kwa ajili ya karamu. Lakini sasa unakaramisha, unajikaramisha wewe mbele za Bwana Mungu wako aliyekufanikisha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ilikuwa inaleta kumcha Mungu ya kwamba Bwana amenifanyia.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kisha nawaambia usiwasahau Walawi, wageni pamoja na yatima na wajane.
Amen.
Kwa when you feast, you and your family, and you call people, other people, to feast with you in the presence of the Lord. Unakula nini? Unakula zaka. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah.
Amen.
If you want to understand the essence of this, ukisoma kitabu cha Samueli sura ya kwanza, unamwona mtu anaitwa Elkana. Elkana anasafiri yeye na mke wake, wake zake wawili na watoto, wanakwenda Shilo kwenye nyumba ya Bwana. Wanapofika Shilo kwenye nyumba ya Bwana, tunasoma tu ya kwamba wanamwabudu Mungu. Lakini Eli anamuona Hana yuko ndani ya nyumba ya Mungu, anaongea mwenyewe. Eli anachofikiri anasema huyu amelewa divai, na anamwambia hata lini utaendelea kunywa divai? Lakini kumbe Hana hakuwa amelewa divai, alikuwa ameumimina moyo wake kwa nani? Kwa Mungu. Kwa nini Eli alifikiri ya kwamba amelewa divai? Kwa sababu ilikuwa ni practice kwenda pamoja na divai na kufanya karamu kwenye nyumba ya Bwana na kula na kunywa. Na kile kitu mojawapo ambacho Mungu anasema utaenda kunywa ni nini? Ni divai. Ndio sababu Eli anapomuona Hana anafikiri kwamba amelewa. It was the time that they are taking their time before the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Na kutoka kwenye fungu hili hili la 10, mkuu wa nyumba wa kaya anagawanya sadaka kwa watoto wake na wake zake ili kusudi wamtolee nani? Wamtolee Bwana. Sasa it wasn't something that was small. Kumbuka ni fungu la 10 la mwaka mzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah. Lakini what was the basis of this? The basis of this ilikuwa ni kwamba ni lazima wafanye ili kusudi wajifunze kumcha nani? Kumcha Bwana. Na kanuni ya fungu hili la 10, hawakutakiwa kulila mahali popote pengine isipokuwa kwenye nyumba ya nani? Ya Bwana. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 12 mstari wa 17, Mungu anawaambia hamtakula zaka hii mahali pengine popote isipokuwa mahali ambapo Bwana amechagua kuweka jina lake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Fungu la 10 la tatu lilikuwa ni fungu la 10 kwa ajili ya watu wenye mahitaji. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Fungu la 10 lilikuwa ni kwa ajili ya watu wenye mahitaji. Kumbukumbu la Torati sura ya 26 mstari wa 12. Ukisoma mstari wa 12 hadi mstari wa 14. Na fungu hili la 10 lilitolewa mara moja baada ya miaka mitatu. So the cycle of 3 years. Mwaka ule wa tatu utatoa kutoka kwenye mavuno ya mwaka ule. Hili fungu linatengwa kwa ajili ya watu wenye mahitaji. Walawi, wageni, yatima, wajane pamoja na maskini. Watu ambao hawakuwa na uwezo ama walikuwa na urithi lakini hawakuwa na uwezo wa kulima mashamba yao au hawakuwa na urithi kabisa katikati ya Israeli. Na Mungu anasema fungu hili la 10 ni takatifu kwangu. Na kwa nini anasema hili fungu la 10 litolewe? Ni kwa sababu kipatikane chakula. Mstari wa 20 na mstari wa 12 wa Kumbukumbu la Torati, hiyo sura ya 26, anasema utakapokwisha kutoa zaka katika zaka zote za maongeo yako mwaka wa tatu, ambao ndio mwaka wa kutolea zaka. Huu mwaka wa tatu pia uliitwa the year of tithing, mwaka wa kutoa zaka. Anasema umpe zile zaka Mlawi, mgeni, yatima na mjane, wapate kufanya nini? Wapate kula ndani ya malango yako na kushiba.
Bwana Yesu asifiwe. Na anawaambia ukisha kufanya hivyo, kulikuwa kuna kanuni. Ukisha kufanya hivyo utasimama mbele za Mungu na utasema ya kwamba Bwana, nimetoa zaka zangu kama ulivyoniagiza, wala sijala sehemu ya zaka ambazo hukuniagiza, uliniagiza nitoe. You understand? The reason why hii tithe ilikuwa inatolewa ilikuwa ni kwa sababu wageni, Walawi, wajane na yatima wapate chakula. Yes. Na hii zaka ndio hiyo inajenga msingi wa Malaki sura ya 3 mstari wa 10. Leteni zaka kamili nyumbani mwa Bwana, kiwemo chakula tele nyumbani mwa Bwana. It was a storehouse of the house of the Lord. Kwenye kila mji watu wanakuja wanapata chakula chao mwaka hadi mwaka. Kwa nini ninaweka msingi wa mambo haya? Jambo moja ambalo nataka ujifunze hapa, number 1, zaka ilikuwa ni maalum, ilikuwa ni sadaka ya kusustain. It was an offering to sustain the people in the land of the Lord. Zaka haikuwa ni kwa ajili ya kufund maisha ya anasa ya watu kama ilivyo sasa hivi. It was to sustain the people who needed, who did not have even inheritance in the house of the Lord. Ukisoma kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 32 unakutana na habari ya Hezekia. Hezekia anakutana na jambo, Mambo ya Nyakati sura ya 31. Hezekia anapoingia kwenye kutawala, anakuta nyumba ya Bwana imeachwa. Na anapokuta nyumba ya Bwana imeachwa, anaanza kuijenga nyumba ya Bwana. Kisha anaita Walawi na makuhani kuja kwenye nyumba ya Bwana. Na Hezekia anajua ya kwamba ili kusudi nyumba ya Bwana iendelee, watu wanahitaji kutoa sadaka zao. Na Hezekia anaamuru katika mstari wa 4, anawaamuru watu tena, akawaamuru watu waliokaa Yerusalemu watoe sehemu ya makuhani na Walawi, ili hao wajibidiishe katika torati ya Bwana. Sasa hichi ni Kiswahili. Kiingereza kinasema to give the due to priest, haki yao, the portion due to priest, ile haki wanayotakiwa kupata sehemu yao ya makuhani na Walawi waipeleke. Alikuwa anamaanisha nini? Alikuwa anamaanisha watoe sadaka walizotakiwa kuzitoa na watoe zaka. Mstari wa 35 Biblia inasema, no, mstari wa 5 anasema mara ilipotangaa amri, wana wa Israeli wakatoa kwa wingi malimbuko ya nafaka na divai na mafuta na asali na mazao yote ya mashamba na zaka na vitu vyote, wakazileta nyingi. They gave what? They gave the first fruit. Wakatoa sadaka za aina nyingi. Sadaka mojawapo walifanya ilikuwa nini? Ilikuwa ni zaka. Now watch what happened. Walichokifanya baada ya kuwa wanatoa ile zaka, mstari unasema wa 7, katika mwezi wa 3 wakaanza kuweka misingi ya hizo chungu, wakamaliza katika mwezi wa 7. They gave their offering for how many? 5 months. Wanatoa sadaka kwa miezi mitano mbele za Mungu. That's how much it was. So ukisoma kwenye Kiswahili, hii imeitwa Kiswahili kizuri. Katika mwezi wa 3 wakaanza kupanga mafungu haya, wakayamaliza katika mwezi wa ngapi? Maana yake wakaanza kupanga mafungu ya sadaka mbalimbali.
Hizi ni sadaka za amani, hizi ni sadaka za nini, hizi ni sadaka za nini, hizi ni zaka. Miezi mitano they are giving their offering.
Yes.
That's how the people of God gave. Now, mstari wa 8 anasema hata walipokuja Hezekia na wakuu wakaziona zile chungu, yale mafungu, wakamhimidi Bwana na watu wake Israeli. Ndipo Hezekia akaulizana na makuhani na Walawi katika habari ya hizo chungu. Azaria kuhani mkuu wa nyumba ya Sadoki akamjibu akasema, tangu watu walipoanza kuleta matoleo nyumbani mwa Bwana tumekula na kushiba na kusaza tele. All right.
Amen.
So the tithe, the part of the giving of offering is to make sure that there is food in the house of the Lord. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na anasema kwa kuwa Bwana amewabariki watu wake na kilichosalia ndiyo akiba hii kubwa. Ndipo Hezekia akaamuru kutengeneza vyumba nyumbani mwa Bwana. Wakavitengeneza vyumba. Maana yake tafsiri nyingine ya Kiingereza ukisoma inasema storehouses. Wakatengeneza vyumba, wakatunza vile vitu vilivyopatikana kwa miezi mitano ndani ya nyumba ya nini? Ya Bwana. As a storehouse. Ukisoma Malaki sura ya 3 you understand.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kiwemo chakula tele nyumbani mwa nani? Mwa Bwana. Kwa nini? Kwa sababu the priests and the Levites needed food and they had nothing else to do.
Yes.
Number one. Number two, the need in the country. Wale maskini, wahitaji, yatima, wajane na wageni walihitaji chakula na hawakuwa na mashamba ya kulima. Walipata chakula kutoka kwenye nyumba ya nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So when you practice tithe, you must understand ya kwamba the tithe had a meaning. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Fungu la kumi halikuwa kwa ajili ya watu kutajirika. It was to sustain their lives. Sasa najua sasa hivi tunapofundishwa ni kwamba leta fungu la kumi. And I'm glad about PAG. Sasa PAG wana kanuni nzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekuwa PAG for many years, nafikiri karibu miaka 20 sasa. Makanisa mengine tithe mchungaji anaichukua kama ilivyo. Wow. Wow. Fungu la kumi analichukua kama ilivyo. Ni la kwake. Na ana maandiko ya kusimamia. Fungu la kumi ni wala walao. Now you understand it was completely wrong.
Yes.
That is not the teaching. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And as the church we must be very careful. Kwa sababu if we practice tithing, lazima tujue ya kwamba portion of the tithe is a place where the need will be sustained.
Yes.
Ninapata shida sana mahali ambako kanisa lina wahitaji ndani ya nyumba ya Bwana. Mwisho wa mwaka wanafunga mahesabu, wanasema kanisa lina milioni 300 na hakuna mjane aliyelishwa hata siku moja. That's very wrong.
Yes.
And we don't feed the need because we have many. No, we have much. Hapana. It's just because it is the command of the Lord that when we give our tithe, we must remember to set aside some to give to the people who are in need in church.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Na hilo wazee wa kanisa najua mnalifanyia kazi.
Amen. Sure. Yes.
Because this is the command of the Lord. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So the problem, when you teach, when you take the teaching, you must understand that the teaching ufundishe fundisho lote, sio nusu.
Yes.
Sio hela. So the problem ya kwetu sisi watumishi wa Mungu, tunataka kufundisha lile ambalo litatufaidisha sisi. Lile ambalo najua litakuwa against us, tunasubiri kwanza, na tunajua nyinyi Wakristo hamsomaji sana Biblia. But this is the teaching of the tithe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So that the house of the Lord. So tukiwaona wakina Elia hapa, you must understand the foundation. Yuko kanisani, anafanya kazi ya Mungu. Unafikiri anakula wapi? Do you understand?
Yes.
So wakati mwingine hivi vitu mnafikiriaga kwamba what do you think? What do you think? Pastor anawezaje kutunza familia yake na kula? It is out of our giving. This is the foundation of the teaching.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. So when you give your tithe, you have to know, okay, I am giving it heavily because I know I have people that need to be taken care of in the house of God.
Sure. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kati ya makanisa yenye misingi mizuri sana ya kanuni za matumizi ya fedha ni kanisa la PAG. Labda mtu tu amue, kuna wachungaji wanaweza wakaamua kupindisha tunapoamua kuacha. It is possible, naomba wanadamu. Lakini when you follow the foundation of the church, it has a good basis of how the money in the church has to be spent.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Now I want to answer several questions here that I know you have. Number one, the church, najua umeshalisikia kwamba fungu la kumi sio mafundisho ya kanisa, ilikuwa ni sheria. And I want to answer it.
Yes.
I will answer it honestly that it is a yes. But before you celebrate, you have to know Yesu hakuwa Mlawi. Ndio sababu Yesu hakupokea fungu la kumi.
Yes.
Sasa wale wanafunzi wa Yesu wote hawakuwa Walawi. Walikuwa Wayahudi, lakini hawakuwa Walawi.
Mm-hmm.
Hawakupokea fungu la kumi. Na you want to understand ya kwamba wakati wao wapo, they were practicing the law. Walikuwa wanafanyia kazi sheria. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sababu Yesu anapokutana na wale Mafarisayo anawaambia, nyinyi mko makini sana kutoa fungu la kumi.
Amen.
Alijua ya kwamba ni lazima watoe fungu la kumi. Lakini hakusema ya kwamba hamtakiwi kutoa fungu la kumi kwa sababu alijua kuna Walawi wanahitaji kutunzwa.
Yes.
Kuna makuhani wanahitaji kutunzwa.
Yes.
Kwa hiyo Yesu hakuwa ana qualify. Ni Bwana Yesu. Hakuwa ana qualify kupata tithe. He did not qualify according to the law.
Yes. Yes.
Na Yesu alikuwa ni mwenye haki. Asingetaka kuchukua fungu la kumi kwa sababu he knew the law, it was against him. Bwana Yesu asifiwe. So the next time you are told ya kwamba Yesu hakuchukua fungu la kumi, jibu kwa uhakika ndio, hakuwa Mlawi.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanafunzi hawakuchukua fungu la kumi, ndio. They knew hawakuwa Walawi. Now when you read the history of the church, wakati kanisa linaanza, zilianza figisu za Wayahudi kuambia mataifa ya kwamba lazima mzishike sheria za Bwana, sheria za Musa. Baadaye makanisa yakatuma watu. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 15, sura yote hiyo, makanisa yakachagua wazee, mmojawapo akatumwa ni Paulo pamoja na Sila, wakaenda Yerusalemu kuuliza ya kwamba je, ni kweli hawa mataifa waliompokea Yesu wanatakiwa wazishike sheria za Musa? Moja ya sheria ilikuwa ni kutahiriwa. That was very obvious, ya kwamba lazima utahiriwe ili kusudi uwe kwa sehemu ya kanisa. Wakatuma watu kwenda kuuliza, likakaa baraza. Hili ni baraza la kwanza kabisa la kanisa kukaa, linaitwa baraza la Yerusalemu, chini ya askofu mkuu wa kanisa wa kipindi kile aliyekuwa anaitwa Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Wakaulizana, je, ni sahihi kwa kanisa kushika amri za Musa? Baraza likakubaliana ya kwamba hapana, wasizishike sheria za Musa, ila tu uwaagize Wajiepushe na nyama zilizotolewa sadaka kwa miungu na wajiepushe na uasherati. Lakini sheria wasizishike. But the church had to take care of the need. Now before you celebrate, that's what I'm telling you, before you celebrate, you have to understand. Kwa sababu walikuwepo wajane, yatima ndani ya kanisa ambao walikuwa wanapata chakula chao kutoka hekaluni.
Yes.
Sasa hivi they are no longer going there. They are coming to church. How should they take care of the need? Then that's where you read. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utaamua mwenyewe utoe fungu la kumi au ufanye walichofanya kanisa la kwanza. They sold everything they had. They brought it in the feet of the apostles.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waliuza walivyokuwa navyo, wakavileta miguuni pa mitume, kisha vikagawanywa kwa watu waliokuwa na mahitaji. Will you give a 10% or rather you go and sell your property, you bring the money to the church? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
That's how the first church did.
Yes.
Ndio sababu kuna watu ambao wanafikiria kwamba neema ni nyepesi kuzidi sheria. Wakati mwingine mimi nikisoma ninaona, man, the grace is difficult. Giving me the grace. The only good thing that I get when I live in grace is that I have the power of the Spirit upon me that enables me to live.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah. So they sold everything. They brought to the feet of the apostles. Kwa nini walifanya hivyo? Kwa sababu they understood that the church had to be catered for. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Now I do understand. Mtu mmoja wapo ambaye sitoaji fungu la kumi kama 10% ni mimi. I give everything I have when it comes to the work of God. Tunajua kesho, sio eh? Now this is not about tunajua mwezi ujao na budget ni shilingi ngapi?
Milioni 16.
Milioni 16. Now think about it. You can do it yourself. Mtu mmoja anaweza akasema I take care of this. When we talk about the kingdom giving,
Yes.
kitu kimoja ambacho nimemwomba Mungu anisaidie. Sasa we talk about the churches, sio eh? Kujenga makanisa. Unajua kujenga kanisa inaweza kuwa ni kazi ya mtu mmoja. Akasema I build the house of God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The giving in the New Testament, it is more than a 10%. You are not being bound in just the 10%.
Amen.
In the New Testament, you give more than the 10%.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The church, the first church, they had to take care of the needs of the church. And this is exactly how they did it. This is exactly how they did it. Lakini kanisa la kwanza, pamoja na kwamba halikuanza kwenye kutoa fungu la kumi, sasa tunafundishwa sasa hivi, and I want to correct some of the teachings here. There is a teaching ambayo inasema if you don't give tithe, you are cursed. Nani ashakusikia? And I want to correct this teaching. Mimi ni mhubiri, mimi ni mwinjilisti. I preach for people to come to Jesus. Do you know what I tell them? According to the scripture, there is no condemnation upon those who are in Christ Jesus.
Yeah. Yes.
Hallelujah.
Amen.
Wagalatia sura ya 3 mstari wa 13. Yesu alifanyika kuwa laana ili kusudi atukomboe kutoka kwenye laana ya sheria.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And I get problem when I hear the preacher saying that you are cursed. As a matter of fact, wanakwambia you will die if you don't give the tithe.
And I get a conflict of understanding the God that I preach and this God that kills people after they've given their life to Jesus. God can forgive you as a murderer. He will wash away your sin. You have killed so that you can be his child. I get problem to understand if it's the same God who will curse you because you have not given tithe. I'm not telling you that you should not give a tithe. Do you understand?
Yes.
You will actually, if you don't give your tithe, you will miss the blessings that comes up with the tithe, with the giving.
Yes.
Do you understand?
Amen.
God is a God of mercy and grace.
Mm-hmm. Amen.
Biblia inasema yeye hatafurahii kifo cha mwenye dhambi. And what sometimes actually refer kwa Anania na Safira. Sindio? We know that scripture.
Yeah.
Wakati ambapo ameamua. Sasa hii ndio ilikuwa, this was the first church. Akasema, Bwana, mimi naenda kuuza kiwanja changu, na kiwanja changu baada ya kuongea na mteja the new form ameniambia atanipa milioni 30. And I will bring the money in the house of the Lord. Alipouza akaona tu 30 ni nyingi sana, 15 zinatosha. Kwa akakubaliana yeye na mke wake. The error here was the error against the spirit, not because of his giving.
Yes.
He made a vow. He lived against this vow. Now this is the principle that if you put a vow, you must make sure that unakamilisha ahadi yako.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
But I get a problem here to understand. This is the reason why when we, najua kuna watu wanakuja kanisani, when it's a time of giving, they are guilt ndani yao. Kwamba Bwana, hili fungu la kumi mshahara wa mwaka jana umeula hujatoa. But there are people who give more than tithe. Sio eh? There are people who give everything they have for the gospel. Juzi tumetoka Kamachumu kufanya mkutano wa Injili. The total cost of that crusade was 85 million Tanzanian shillings. Sio eh? So, think about a person who is able to give 30 million for the kingdom of God. That's more than the tithe anayoweza kuikusanya kwa mwezi.
Amen.
Halafu kuna mtu mmoja atakuja kukwambia usipotoa fungu la kumi, Mungu atakuua. The basis of this teaching, ndio hiyo basis ninayokuambia mara ya kwanza ya kwamba the money of the tax that's normally given is taken by someone. Kwa lazima atafute jinsi ya kukuscare kusudi pesa yake isipotee mwezi huo.
Potee.
But when we build the kingdom, there are more of you here. You are not just at the hair. You will not stay at 10%. You will go to 50% of your income.
Amen.
Some of you will go to 100% of your income.
Yes.
Some of you mtakopa kwa ajili ya kumletea Bwana ili kusudi kazi yake ifanyike.
Yes.
And not be bound by 10%. This is a giving in the New Testament. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Sasa siwaambii kwa sababu niliwaambia I caution you. Wakati nafundisha, some of the people wanaweza kufikiri I don't believe in tithe. I do. I tithe, but I don't stay in tithe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
As a church, we need to go beyond the tithe.
Amen.
Now, I understand a tithing is a very good system in church that should keep us committed to support the work of the Lord.
Mm-hmm.
Kwa sababu tukisema watu mtoe vyovyote, pia na hiyo ni changamoto. So we must have a commitment. Where does our commitment begin? In tithing. With tithes. Ndio, we begin with tithe.
Yes.
But if you're born again, you're the child of God. I will encourage you today. Ukitoa tithe useme nimemaliza mimi.
Mm.
There is more to the kingdom of God.
Yes.
There are more blessings. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Than just 10%.
Yes.
Glory to God. Sijui kama unanielewa vizuri.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu nikawaambia juu hapa anaweza kutokea mtu mmoja tu akasema juu imeisha jamani.
Amen.
Tuendelee na mambo mengine.
Amen.
Kama basi wasema. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
God intends the church to have more glory. To have more glory. And in order for the church to have more glory, we must go beyond the law. Now, I want to finish here by diving into the Bible and giving the tithe as a free will offering. This will help you. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
If we talk about the law, na ukija kwangu na sheria nitakwambia, are you a Levite? No. You don't deserve a tithe. And we end there the discussion. That's the law.
Yes.
As a matter of fact, Israeli bado they practice the same. Wale watu wa kabila, wale watu wa dini ya Judaism, they still practice the same. Do you understand?
Amen.
Kwa ukija kwangu ukinifundisha sheria ya kutoa fungu la kumi, swali langu ni moja, wewe ni Mlawi? Ukisema hapana, the discussion ends there. Because that is the law and you do not qualify receiving it. But we do understand now, when we give as a free will offering, that's where we meet Abraham and Melchizedek.
Yes. Yes.
Now Ibrania sura ya 5, hallelujah, inamtaja Yesu kama kuhani mkuu kwa mfano wa Melchizedek.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nobody tells me to give a tithe. I give because I love the Lord. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
It is my free will offering. When I give it, I give it joyfully. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
There is no condemnation attached to it. It is my gift to the Lord. I obey God in the giving. I love God so that I give. This is how he gave his only begotten son. Kama alivyomtoa mwana wake wa pekee, mimi pia napeleka sehemu ndogo ya kile kitu ambacho yeye amekitoa kwangu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I give the tithe according in the order of Melchizedek.
Amen.
Their faith.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Now this is the question. I normally, this, you see, you give a tithe to a place. Na unajua sisi Wakristo ni wazuri sana kwenye kutoa. Kuna watu waliofundishwa kutoa ni watoaji wazuri sana. Kanuni ya tithe, narudia, ilikuwa ni kuhakikisha kwamba kazi ya Mungu inafanyika, kuhakikisha kwamba watumishi wa Mungu wanapata chakula chao cha kutosha, kuhakikisha kwamba watu wenye mahitaji wanapata chakula chao cha nini?
Yes. Yes.
Cha kutosha. Now I am not completely against for preachers being rich. Sina shida kwa sababu Mungu anatajirisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kila mmoja ana dream za kuwa tajiri. Sidhani kama kuna mtu ana dream za kuwa maskini. Everybody. Kwa hiyo usifikiri ya kwamba wachungaji na watumishi wa Mungu kwenye kazi ya hekalu la Mungu hawana ndoto na hamu za kuwa matajiri. They also have those dreams. Do you understand? Now the biggest problem on my side is when the church money is abused
Yes.
because of one person's desire.
Yes.
Do you understand? When the church money begins to be abused, na ndio msingi pia wa mafundisho ya mafanikio, the prosperity gospel. It's basically kuna makosa makubwa na mengi sana kwenye mafundisho ya utoaji ambao tunayo. God will prosper. Na nikuhakikishia, you give to God, God will prosper. And that has no question.
Amen.
I am a living testimony on the success of God through giving. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
There is nothing that we have asked God na Mungu hajatupa. We don't have that record. And every time we do something big for God, there is a reward. Yaani kwa namna moja ama nyingine, we don't ask for it. Na mimi ni mtu mmoja ambaye huwa ninaomba alafu simwambii Mungu nifanyie nini. Ninatoa alafu simwambii Mungu nifanyie nini kwa sadaka nimetoa. It's as if I'm giving ili kusudi nikudai. Wangapi walishasikia kuhusu sadaka ya mbegu hapa? Wangapi wanatoa sadaka ya mbegu? Nitashusha mkono, mnaogopa. One of the erroneous teachings about giving is the seed offering. Hakuna kitu kama kupanda ili kusudi uvune. You are telling God, I am giving you and I'm waiting for you to give back. When we are in a relationship with God, we give. We come back. We continue with our lives. We pray for the needs that we have, not because we have given, but because God is love.
Wow.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio kwa sababu nimetoa Mungu, kwa hiyo nataka unirudishie. No. Lakini kwa sababu Mungu ni Mungu mwenye upendo. You are telling me, ikiwa mtu hana cha kutoa, asiende mbele za Mungu na kuomba?
Ah, hapana.
Ha?
Haiwezekani.
Mungu ni Mungu mwenye neema anayewapa wote. Biblia inasema anawaangazia jua lake waovu na wenye haki. He does it without partiality. Ulishawahi kusikia ya kwamba na Biblia inasema chochote apandacho mtu ndicho atakacho? That's not a scripture about giving, it's a scripture about life.
Life. Yes.
So nikikupatia kwa mstari ili kusudi uvune. Mchungaji mmoja alinikaribisha siku moja kuhubiri kanisani kwake. Alikuwa ameshawaambia washirika wake kwamba leta vikubwa, inategemea una kashamba ka aina gani. Kama una ekari moja, leta mbegu inayotosha kwenye ekari moja. Kama una nusu eka, leta mbegu inayotosha kupanda nusu eka. Kwa sababu apandacho mtu ndicho atakacho. So ukimkaribisha mtu kama mimi alafu umeshawafundisha washirika wako hivyo, utakula kwako. So that is not the teaching of the scripture.
Yeah.
God is the God of mercy.
Yes, he is.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Never go to God and ask because you have given.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
What does the Bible say? He knows our lives.
Yes.
Now watch this. Biblia inasema ya kwamba Mungu huchunguza moyo, amlipe kila mtu sawasawa na nini? Na matendo yake. The moment you stand before God and give, He knows the intention of your heart.
Oh, yes.
Do you understand?
Amen.
He knows what? The intentions of your heart. If you are going with a giving as a transaction, He knows the intention of your heart. If you give so that people may see you, He knows the intention of your heart. Your reward depends on the intention of your heart.
Yes. Amen.
Na watu wengi huwa tunaenda mbele za Mungu, tunadhani ya kwamba Mungu hatuoni. Ah, Mungu ninakuja kwako, mimi mwanao, nini na nini. Umepanga pesa zako vizuri na sadaka yako mkononi. And you are telling God as if God does not know your life. Do you understand?
Amen.
Unamwambia Mungu umepanga pale na sadaka yako unataka kutoa. Kama Mungu hajui, God knows your heart. Bwana Yesu asifiwe. He knows very well. Kwa sababu unajua ukienda mbele za Mungu bwana, wewe ombaga tu vyovyote. Ndio Mungu, nimekuja kwako, nimemesa, unajua maisha yangu. He is your father.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Now I would want to assure you that God can give you before you give.
Amen.
Amen.
God will give you before you give.
Yes.
And when you go before Him, you are actually bringing a seed of thanksgiving.
Yes.
Sio kusudi uvune, lakini unamrudishia Mungu shukrani kwa yale.
Oh, yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
I will teach you another erroneous teaching that goes in the church. Yesu anasimama kwenye mbari hekaluni, anatazama watu wakija na kutoa sadaka.
Mm.
Wanakuja matajiri wanaotoa ziada ya vile vitu walivyokuwa navyo. How many read this scripture? Halafu anakuja mama mjane ana senti 2, anatoa zile senti ngapi?
Mbili.
Yesu anasema huyu ametoa kuliko wote, kwa sababu ametoa kutoka kwenye hazina yake yote. Sawa sawa, eh? How many hivyo mlisha kujiuliza hilo fundisho lina maana gani, jinsi ambavyo tunalitafsiri? Nani hapa ametoa mwisho wa hazina aliyokuwa nayo? Nani wawili? Kama si wengi wetu tumetoa ziada ya vitu tulivyokuwa navyo. Brother, umetoa akaunti yako yote? Brother Dave, umemaliza? Kwa sisi wote humu hatujatoa leo. Hatujatoa. Because we rarely do that.
Yes. True.
But what is Jesus teaching? If you read the scripture, kabla Yesu hajaongea kuhusu mfano, actually sio mfano, aliandika what he was observing.
Yes.
Aliwakemea wana, aliwakemea Mafarisayo kwamba mnapenda kuchukua vitu hata kutoka kwa wajane na kuchukua kila kitu kwenye nyumba yao.
Mm.
Aliposimama madhabahuni, Jesus showed his disciples exactly what was happening in church.
Mm.
Do you understand?
Yes.
Kwamba this is what I was telling you. This young lady is giving everything. Sawa. And these ones, they are giving out of their many things that they have. Sio? Sasa what will teach you Christians? Umesha kusikia sadaka ya kujimaliza?
Mm.
Ya kujiteketeza. Umeshaisikia? Wewe mzuri. And I will quote this scripture and you will bring everything you have. But Jesus was telling them, this is wrong. Do you understand?
Amen.
He was telling them, this is wrong. It's not right. The church has to give. The temple had to give to this young woman.
Yes.
I mean the old woman, rather, who is giving everything. Anapotoka pale, anakwenda kulala. The temple had to give to that. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Now, giving is a relationship between one person and God.
Mm.
And you cannot stop one person to give. But as the church, we must make sure that we take care of those that have faith in God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So we all give and God blesses. Hilo andiko kama tukilisimamia kama lilivyo tafsiri yake ni kwamba sisi wengine wote hatujatoa kanisani.
Mm.
Isipokuwa mpaka tutoe na tumalize kila kitu.
Yes.
The foundation teachings are important for us to understand the practice that we have.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah.
Amen.
Do you understand me very well?
Yes.
The foundations of the practices are very, very important. Because these ones will help us Itatusaidia sisi kuimarika katika yale tunayo yafanya, tukijua msingi wa mafundisho haya.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Now I repeat to say, I believe in tithing. Continue giving tithing.
Amen.
That is the word of God. However, don't remain in 10%.
Mm.
There is more to it
Amen.
Amen.
than 10%.
Mm.
Jesus, Mungu angeamua kubaki kwenye sadaka za ng'ombe na kondoo. He gave everything he had. Jesus came and gave his life.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. There is no 10% that will substitute the love of Christ in your life.
Amen.
Yes.
There's no 10%. That's why God is calling us for a relationship. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Glory to God.
Amen.
And when we give the 10%, we must make sure that we remember the people in need. Glory to God.
Amen.
Now, as I conclude, hii ndo namaliza kabisa. When we bring our offerings to church, we bring it to a place where there is a system that is set to help us reach out to the needs.
Mm. Mm.
And ndio sababu we encourage you to bring to church. If the church takes care of the needs. See that? But we do not, it's not wrong to see other needs za watu wengine nje. Si ndio, eh?
Yes.
There are a lot of people who are in need. And this is why the church actually will grow. Tunataka kukua sisi. One of the way that the first church grew is when they took care of the need.
True.
Biblia inasema walipo sort out issues za kuwapa watu, kanisa liliongezeka watu 3,000 kwa siku.
Mm.
The preaching went hand in hand with the taking care of the people in need.
Mm.
Sometimes we can remain as selfish as we are in church. Is a fellowship na familia tumejifungia hapa. People come with their needs, they go out with their needs. We get into our car, we don't care.
Mm.
Ndio sababu Yesu nani Yakobo ameandika, anasema mtu akija kwako na akawa na shida, ukamwambia rudi, Mungu atakubariki waka moto, lakini hujashughulika na hitaji alilokuwa nalo.
Mm.
So that is not fair.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The church has to impact and touch the world. And one way to impact and touch the world is through our giving. Remember that. Is through our giving. We give, we touch the world. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We can raise up and let us pray. Hallelujah. As we respond to this word, the grace of God is upon us. And God has given us what we can give to others, what we can give to the church. God has laid in our hands things that we can be able to give, the worth in our hands that we can be able to give. Generosity is the language of the church.
Amen.
Generosity is the language of church.
Amen.
When Christ will come, atawabagua, Biblia inasema kama kondoo na mbuzi kwenye Mathayo sura 25. Na atasema wale walio mkono wa kulia, heri ninyi, kwa sababu nilipokuwa na njaa mlikuja mkaniona, nilipokuwa na kiu mlininywesha, nilipokuwa uchi mlinivika, nilipokuwa gerezani mlikuja kuniona, nilipokuwa mgonjwa mlikuja kunitazama. Na wakamuuliza wapi tulikuona? Yesu anasema hii haikushangazi kwamba the criteria that God will use to judge the world is the criteria of giving. Because it is only through giving we can be able to touch and change the world.
Oh, yes.
Bwana Yesu asifiwe. If we can worship God, it's just one song, briefly, and then let us pray and ask God to help us. The end of giving is not easy, but God can help us.
Amen.
He can encourage us. He can empower us.
Amen.
Thank you, Lord.
I
Surrender all. I surrender all to thee, all to thee, my blessed Savior. I surrender. I surrender. I surrender.
Hebu nenda mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa rehema na neema zako. Asante kwa ukuu wako Bwana juu ya maisha yetu. Asante Mungu kwa upaji wako kwenye maisha yetu. E Baba, sisi ni mashahidi ya kwamba Mungu umeachilia vingi maishani mwetu. Sisi ni mashahidi Bwana na kwamba neema na rehema zako hazikomi. Sisi ni mashahidi Mungu na kwamba wewe ni mwenye upendo hata pale ambapo sisi hatukukupenda wewe. Oh Baba, tukurudishie nini kwa matendo yako mema na makubwa ambayo umeyafanya? Tukurudishie nini kitakachotosha kulipa yale matendo uliyoyafanya? E Bwana, ninakuomba tupe neema asubuhi ya leo, tufundishe asubuhi ya leo, tuelekeze asubuhi ya leo, na kwamba Baba tukuishie wewe, na kwamba Mungu maisha yetu yakuishie wewe, vitu ulivyoviweka mikononi mwetu, oh Jehova, vyote ni vya kwako, maana wewe Baba ndiye utupaye nguvu ya kupata utajiri, wewe ndiye utupaye nguvu ya kufanya kazi na kufanikiwa, wewe ndiye utupaye hekima na maarifa na ufahamu ya kufanikiwa. E Bwana, tupe neema, achilia neema yako ya utoaji juu yetu, tupe neema, tufundishe Bwana kutoa sawasawa na neema iliyo juu yetu. Tupe neema Bwana, tufundishe Bwana kutoa sawasawa na vile unavyotaka, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunaomba neema yako iwe juu yetu, tutie nguvu mahali ambako tunashindwa, tusaidie Bwana, tusaidie Bwana mahali ambako hatujafanya vizuri utusamehe, mahali ambako hatujafanya vizuri utusamehe. Lakini Baba, natamani tuendelee, natamani tukue, natamani tukue, natamani tukue, tusifungwe katika vifungo vya wanadamu, tukue katika neema ya utoaji sawasawa na wingi wa mali unazoziweka mikononi mwetu. Baba, ninakubariki Baba, ninakupa sifa Baba, nalihimidi jina lako, ninalitukuza na kuliheshimu jina lako. Wewe ni Mungu unayeweza kututoa hatua moja kutupeleka hatua nyingine. Tutoe kutoka kutembea kwenye sheria, tusaidie tutembee kwenye neema, tusaidie tutembee kwenye ujuzi wa kimungu. Yale unayoyafunua kwenye maisha yetu Bwana, tuyaishie hayo katika jina la Yesu Kristo. Tufundishe kutoa kama jinsi wewe ulivyomtoa mwana wako wa pekee. Tufundishe kutoa kama jinsi wewe ulivyomtoa mwana wako wa pekee, na kama jinsi wewe unavyotoa vitu kwenye maisha yetu, na kama jinsi wewe unavyotoa vitu kwenye maisha yetu. Tufundishe Bwana, Mungu wangu, katika jina la Yesu, we give you praise and honor. We glorify your name. Oh, unastahili. Hebu tumshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele. Tumshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Yes. Oh, hallelujah. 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 Amen. Amen. Mungu ni mwema na neno lake linazungumza na sisi. Anazungumza na sisi mmoja mmoja as individual. Mungu amemtumia mtumishi wake kuzungumza na sisi. That's what we believe. Haya sio maneno ya Dr. Chacha. Haya ni maneno ya Mungu anazungumza na kanisa lake. Usiifanye shingo yako ikawa ngumu, usiigeuze. Amen. Amen. Basi tumefikia mwisho, tumeextend kidogo lakini tumebarikiwa sana. Amen. Wangapi wamebarikiwa? Amen, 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 amen. Tumebarikiwa sana na ni mafundisho mazuri kushinda maelezo. Nimerekodi audio, nafikiri Dr. Suzanne amerekodi audio. Yes, tutashare hizo audio, you can listen again and again and again. Na our media team pia will make that thing go viral, I say. Hiyo kitu inatakiwa iende kwa mataifa. Amen. Yeah, share that clip in the group na tutapost kwenye status whatever popote pale. Tuwakumbushe watu kumtolea Mungu. Toa kwa moyo wako. Amen. Tunaweza tukajenga kakibanda hapa lakini hebu tushiriki neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. I'm informed pia kuna wanafunzi wa darasa la 7 ambao wanaanza mitihani. Yeah. Kuna wanafunzi wa darasa la 7 ambao wanaanza mitihani. I don't know if tunaweza tukaketi kidogo kama wapo kwenye congregation yetu. Eh? Sunday school. Ah, okay, watoto wako Sunday school, so mama wa watoto atakwenda atawawekea mikono huko kwa as they go.
Tunaweza tukaomba.
Basi wote tuwaombee au tunyoshe tu mikono yetu kule walipo, na mama atatuongoza kuombea wanafanya mitihani. Kama una wako unaweza basi unaonyesha mkono wakati tunaomba. Karibu.
Basi tuinue mikono yetu kwa imani. Baba Mungu, tunakushukuru, asante, maana wewe ni Mungu na wewe peke yako ndiye tumaini letu na kimbilio letu. Watoto wetu wanayo mitihani mbele yao, darasa la 7 na wengine ambao Bwana darasa la 4 na wengine na wengine Bwana, kulingana na mitihani iliyoko mbele yao. Neno lako limesema watoto wetu watafundishwa na Bwana na njia yako pekee Kristo juu yao, na huo ndio ujasiri tulionao kwamba jicho lako linawatazama. Baba, tunawainua mikononi mwako, tunawaombea wakalindwe na nguvu yako wanapoingia kwenye mitihani yao, uwepo wako wafunike na nguvu yako iwe pamoja nao wanapoandika maswali yale, wakiwa wakiongozwa na wewe peke yako Mungu, wasaidie. Na kwa imani tunatamka kwamba hakuna ambaye atafika kwenye chumba cha mtihani akachanganyikiwa au kusahau. Baba, utawawezesha kukumbuka na watafanya mitihani ile vizuri, kwa sababu wewe ni Mungu na tumewaombea, maana umesema tuombe na kuamini, na tunaamini mkono wako utaingia pamoja nao. Tunatamka afya njema juu yao, tunatamka amani ndani ya mioyo yao, tunatamka furaha ya kufanya mitihani ile. Kwa jina la Yesu tunatamka ulinzi wa kimungu, hakuna chochote kitakachoinuka mbele yao. Tunafunga kila mlango, tunaharibu kila njia yoyote, uongo wowote wa adui hautapata nafasi juu ya watoto wetu. Kwa jina la Yesu tunaachilia baraka, kwa jina la Yesu tunaachilia neema, kwa jina la Yesu watafaulu, kwa sababu tumeomba mikononi mwako. Wengine wanataja farasi, wengine wanataja magari, wengine wanataja waganga wa kienyeji, lakini sisi tunakutaja wewe juu ya watoto wetu na tunaamini hivyo. Asante Bwana wa uzima, maana utawatendea, maana utafanya, kwa sababu wewe ndiye Mungu wetu. Tumekuja kwako na tumewakabidhi wote mikononi mwako, tukiwatamkia neema ya ajabu na ya pekee, na ulinzi wako na kibali chako Bwana kitakuwa juu yao, kwa sababu utawainua na tunaamini hivyo. Baba, asante, litukuzwe na kuinuliwa jina lako, maana wewe ndiye Mungu. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen.
Amen. Kwa sababu ya muda tulikuwa tuna jambo moja tulifanya, lakini naomba tutalifanya Jumapili ijayo, na mtumishi wa Mungu nitazungumza naye, tutaliweka sawa vizuri. Amen. Watu wa Mungu umebarikiwa. Basi tunaweza tukaenda majumbani kwetu. Baptismo pamoja na discipleship, wote mbaki, mwalimu yuko hapa na waumini wengine ambao tutawasindikiza. Karibuni. Praise, naomba mtu. Yes. Amen. Barikiwe na Bwana. Watumishi mmekaa, tuendelee. Sio upuuzi, lakini tuendelee na kumwabudu Mungu. Amen. Karibuni Praise.